Taarifa ya shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP inasema nchi za Afrika zimekuwa zikiingia kwenye mapigano kutokana na biashara haramu ya uvunaji na utoroshaji wa madini. David Luhaka ni padre wa kanisa Katoliki mashariki mwa DRC Congo. Yeye ni kati ya wanaoshuhudia vikundi vya waasi wenye silaha wakidhibiti migodi kwa mkono wa damu.
Kuna rebels waliweza kuikaa katika maeneo kunapokuwa na madini, na wanapo katika ile maeneo wanachimba madini wanapeleka katika nchi ya kigeni. Ile ni aina ya kwanza, watu wanachukua madini. Watu wenye kutoka manchi ya mbali hata vile Ulaya wanakuja wakinunua madini ku bei yenye kuwa chini zaidi.
Hii ni katika kipindi hiki ambacho nchi 12 za maziwa makuu zinatekeleza azimio la Dar es Salaam la mwaka 2006 linalolenga kudhibiti uvunaji haramu na utoroshaji wa madini.
Utoroshaji wa madini ni shida kubwa. Hatujashindwa, ni kwamba hatujalimaliza hilo tatizo lote. Bado tunasikia ripoti ya kwamba madini yamepatikana katika nchi hii yakitoroshwa.
Hapa ni katika mkutano wa 14 wa kamati ya ukaguzi wa migodi ya Jumuiya ya Maziwa Makuu ambapo Katibu Mkuu Balozi Zakaria Mwita anasema lugha ni moja ya kikwazo.
Wafanyabiashara wadogo wadogo lugha wanaifahamu vizuri zaidi ni Kiswahili. Kwa hivyo kama tunataka sera za serikali zieleweke na za jumuiya zieleweke vizuri zaidi, itabidi basi kutumia lugha ambayo wanaelewa.
Sanjari na hayo, Katibu Mkuu Wizara ya Madini Profesa Simon Msanjila, licha ya kubainisha mafanikio katika sekta ya madini, ametoa ushauri kwa nchi wanachama.
Tunachokisema, nchi zetu sasa ziangalie uwezekano kwanza kufungamanisha biashara ya madini na shughuli zingine za kiuchumi. Pili, tujitahidi sana kuongeza thamani madini yetu, tuweze kuuza madini yaliyoongeza thamani, na tuende zaidi huko tunakokwenda kwamba tusiuze madini, tuiuze mazao ya madini.
Hii mali ya serikali.
Innocent Alois, Azam News Mwanza.